Hey. Noma. Ali noma. Mara sita mfululizo.
Pila
Hata lile pira
limepigwa.
Pira lile pira kwa Tanzania la Kisandawe, afu ile pira la South Africa. Ila nini? Kuna kitu sijakielewa.
Kitu gani ambacho sijakielewa labda?
Kiukweli kwenye ukweli tuongee ukweli. Furaha tumeipata wana Yanga na tumechukua kombe ngao ya jamii. Mwenyezi Mungu atubariki wote, au si bwana? Ila kuna kitu kimoja, Mudathir punguza ufaza.
Mudathir?
Apunguze ufaza, akatukosi dakika 20 za mwanzo.
Hakuwa sawa labda.
Unajua kama umesema mpira vizuri na dakika ambazo Simba wamecheza. Simba dakika 20 za mwanzo wamepiga mpira.
Wamepiga mpira.
Wamepiga mpira, hakuna mtu wa kubeza hilo. Wamecheza mpira. Dakika 20 za mwanzo za Simba walikuwa kama SGR. Mama yangu mzazi mimi nikajua tunapigwa hata goli 3 pale.
Okay.
Serious, kwa sababu gani? Katikati Yanga liko tupo open sana.
Open sana.
Katikati Yanga liko wazi sana. Kwa hiyo Simba walikuwa wanapitia sana mipira ya kati. Kama ulisema vizuri mpira. Simba walikuwa wanapitia sana kati, mashambulizi ya kati walituelemea dakika 20 za mwanzo, mwanzo mwisho, alina ubishi.
Kwa ilibaki puchu puchu mfumulio leo.
Yaani ni hivi, mazoea yao ya ujinga wao, utaila wao wa kukimbia na kutaka kucheza na jukwaa ndio limewakosi Simba kuto kupata goli.
Ah, walikuwa wanacheza majukwaa.
Simba every day wachunguze. Tukikutana nao siku zote ngao ya jamii, Simba wanacheza na majukwaa. Soma nisoma kule mbele umeweka ngamia. Tena ngamia huyu wa Visaraka ama wa Msanga, sio ngamia Arabuni yule. Bwana Dumbia, utapata goli wapi? Masiala mengine hayatakiwi, siku iliyoko ni ngumu. Kocha wa Simba na uongozi wa Simba umeataka na kichotokea wamekipata.
Full time 1-0, Kangwanda katia chuma.
Acha.
Pass kutoka kwa Boka.
Acha. Na ukitaka kujua huyu Kangwanda noma, huyu Kangwanda ni noma. Tazama alivyotolewa. Ila hii sababu na sijaelewa elewa kocha naye anataka kutuzingua pale.
Tutakuja kwa kocha.
Ah! Oya twende zetu. Huyu Kangwanda ndugu yangu huyu.
Kocha tutamrudia baadaye.
Huyu Kangwanda huyu. Huyu Kangwanda huyu. Huyu. Na yaani huyu kama atatulia kweli Mayele alono. So siri.
Kangwanda Kama akitulia kweli Kangwanda.
Tutamsahau Mayele. Tunamsahau Mayele.
Ni Mayele mtupu huyu.
Yaani tunamsahau kabisa Mayele. Yaani mimi katika wachezaji ambao napenda muonekano wake na jinsi anavyotafuta mpira na jinsi anavyoitamani goli, Kangwanda anaongoza. So siri. Mimi ningekondo msimamizi man of the match ningempa yule jamaa.
Kangwanda.
Haki ya Mungu wangu.
Alitupia kamba.
Yule jamaa noma, kaka noma. Make jina lile, kwa mimi najiuliza lile jina kama la Kimakonde Makonde au ndugu yetu yule.
Labda mwenzenu.
Kangwanda, Kangwanda, Kangwanda sijaona.
Kwa mikimbio.
Ah, yule Nangwanda. Hey, yule Nangwanda huyu Kangwanda. Aisee jamaa noma, mikimbio yake peke yake yule sio Afrika.
Sio Afrika wewe.
Sio kucheza ligi hii.
Wa kucheza ligi gani?
Yule ni kutoka na hapo unaanza ligi 1 unakwenda Uingereza. Hakuna ligi Afrika kumchezesha jamaa kama yule. Sijui ametolewa wapi haki ya Mungu.
Ni bahati nyie kuwa naye.
Injinia ipo makini kaka. Ndio maana kwa injinia mmoja uongozi wa Simba wote wote haujamtimia kwenye akili ya injinia. Serious.
Kuelewa hapo.
Uongozi wa Simba wote wote unachezeshwa na kichwa kimoja cha injinia. Hivyo jiulize, which is which, kitu gani hapa kinachoendelea Simba?
Which is which?
Jiulize hapo. Simba wanataka nini?
Wanataka ubingwa.
Kwa staili
hiyo hiyo.
Staili Kati ya Mo, Mangungu, Jeruti, nani pale pendi Simba?
hiyo hiyo.
Waongee ukweli.
Hiyo watajua wenyewe. Turudi katika upande wa kocha bwana. Kwanza mfumo aliokuwa anacheza kocha na zile hesabu zake ambazo amezifanya kipindi cha pili kwako zilikaje kaje?
Kwanza aliyemstua kocha mapema, mimi nasema Mungu amjalie. Aliyemstua kama huu mfumo kama utaendelea nao tunapigwa nyingi. Mungu amjalie. Mfumo tulioanza nao leo, dakika za mwanzo zile, kama tungejisahau kidogo tu, Mungu ambariki kwanza Boka, tulikuwa tunachapika. Yule Libas again, yule mchezaji kaka. Yule jamaa kakosa watu.
Libasse Gueye.
Kakosa watu. Yule ni mtu. Sio umeelewa vizuri? Yule ni mtu, na yule Simba wangempatia mtu kama watu kama yeye watatu tu wangefika mbali. Sija sasa sijaelewa hapa mimi, samahani nauliza kwa mbali kidogo siri yenu.
Kati ya Mangungu, Bwana Mo na Bwana Jeruti, aliyemsajili Bwana Dumbia nani? Aliyemsajili katika watatu, Bwana Mangungu, Mo na Bwana Jeruti, aliyemsajili Dumbia nani?
Simo.
Huu ni wizi wa pesa.
Ni wizi umefanyiwa.
Huu ni wizi wa aliyetoka kumsajili huyu, kuanzia wakala kwanza aulizwe, aliyetoa pesa aulizwe, na kwa nini walienda kusajili mchezaji pasipokuwa kuona historia yake? Kwani mtu ukisikia kafunga goli 7, kwani hapa Tanzania hakuna alofunga goli 7 hapa katika ligi yetu?
Wapo.
Si wapo kibao? Kwani timu ndogo ndogo za mkoani hakuna ushinda goli 7?
Kashinda goli 17.
Aliongoza kwa magoli Tanzania katoka Simba na Yanga. Different katokea huko mkoani, au sio? Lakini aliyemsajili Bwana Dumbia Simba kati ya Mo, si umeelewa vizuri? Jeruti, si umeelewa vizuri? Na Bwana Mangungu, maka hizi lawama zote zinamwangukia mtu mmoja, na hii ni dhambi. Na kinachompoza Mangungu rangi.
Kwa hiyo pia waliomsajili yule Dumbia ni wizi umefanyika.
Huyo ni wizi kaka, kweli. Mchezaji hata ligi ya Vingunguti hachezi yule. Hata ligi ya Vingunguti Dumbia huwezi kumuingiza, kwa sababu mchezaji gani kutuliza mpira hawezi. Mimi sio naongea hivi kwa sababu Yanga Awe viungo, wewe utamweka wapi niambie wewe?
mpaka ligi ya Vingunguti.
Nitajie wewe ligi utampeleka ligi gani yule? Wewe nitajie wewe Dumbia huyu mwana mimi leo. Unajua nimemtetea karibia mechi 3. Nikasema huyu mwacheni kwa sababu hatujaona Simba ikicheza hivi, lakini na Simba japokuwa imecheza leo. Au sio bwana?
Ndio.
Kaka Dumbia, hii ligi ya Bongo kaka, utakuja kudhalilika. Tafuta uchochoro mapema, sio mpaka ufukuzwe hapo. Kwa sababu gani? Striker gani hata kutuliza mpira ugokoni hawezi? Mchezaji kama Amitabh Bachchan.
Kuna muda akapewa mpira, akapewa pasi mpira kaona angalia huo mtu umebeba aondoke.
Unajua sio kwa sababu mimi Yanga inaniuma kwa sababu gani? Kuna pesa imetoka kumsajilia Dumbia. Hii pesa ametoa nani pale Simba? Mbona wana uchungu na ile wanachama?
Mode huyu.
Mo huyu mwacheni bwana, tajiri anakuwa Mnyaturu bwana, hebu niacheni bwana. Mo kazaliwa Singida, sio Mnyaturu huyu.
Mnyaturu.
Sasa unaniambia tajiri wa Kinyaturu? Huyu ni Mnyaturu sio Muhindi, nyinyi mnajichanganya.
Kwani kichefuchefu hivi? Kwa mara ya kwanza ndio tunashuhudia hiyo. Starboy Okello dakika 86 anaingia ndani. Dakika za jioni pia unaangalia.
Huyu Okello mimi nimelala nimeota. Au sio bwana? Okello tupo naye msimu huu. Hii nimeota lakini. Okello msimu huu tupo nayo. Na wasiwasi Aziza kakaa, Okello akachukuliwa. Hilo ndio 100%. Sina uhakika nalo. Na tathmini ni yangu mimi. Usikae kwa mishivova wako ukaona mimi hapo nalopoka. Nimekwambia hivi, na wasiwasi Okello msimu huu tupo nayo.
Kwanza swala kuingiza Okello dakika za jioni kama Mara ya kwanza.
zile dharau. Kama sio hiki ninachokiongea, tofauti na hizo zile dharau.
Ni dharau umefanywa Okello.
Kama hiki ninachokiongea, kama Okello tupo nayo msimu huu, zile dharau.
Kwani hakutakiwa kuingiza dakika zile?
Unampa formula gani akacheze mle ndani? Yule superstar unampa formula gani?
Akapiga pasi chomezo vile akavipige.
Hata dakika ngapi? Jasho halijatoka, mtu gari inapokimbia ndio na oili inachanganya.
Dakika 4 hizo hizo.
Sasa dakika 4 afanye nini?
Apige pasi.
Zile dharau. Kocha pale tusamee kidogo. Kama anaondoka tujue anaondoka. Ila kama aondoki tuingizie Okello bado dakika 4 hizo dharau. Hiyo ni dharau bro. Hizi zile ni dharau. Ila ninavyojua mimi Okello anaondoka. Azizi anabaki.
Ile chofanya kocha kwa Okello.
Dharau.
Nikamdharau.
Dharau zile.
Maana ukija kuangalia
Wamwambie yule superstar wetu utamuingiza baada ya dakika 4 bwana.
Wewe alija vizuri.
Kwani yule sio mkane bwana, yule Okello bwana.
Wewe utakatokea nani aingie Okello pale?
Kwani pale alitoka nani? Alafu cha kushanga Alafu kamtia Shabalala.
Alitoka Shauri.
Wewe jichanganye mechi nyingine.
Alitoka Shauri akaingia Okello.
Alipotoka Shauri akaingia nani?
Okello.
Okello. Shabalala akachukua nafasi ya nani?
Kangwanda.
Kangwanda. Haya, alivyotoka Kangwanda pale, au sio bwana? Kuingia Shabalala, ulionaje timu ya Yanga dakika 5 zile? Msiba. Na watu ungejichanganya bado dakika 10 mbele, hao wajinga wangelegesha hao.
Ilikuwa imepigwa pira hilo.
Wangelegesha. Mimi Simba wamecheza dakika 20 za mwanzo, wamecheza dakika 5 za mwisho. Hakuna dakika zocheza.
Tuendelee swala la Okello.
Azalau kaka, zalau Okello nini zalau? Wewe zalau zile.
Viona vile vitu
Zile dharau kaka, huwezi uko ule ukamwona Messi anaingizwa dakika 2 mpira uishe au dakika 4 mpira uishe. Duniani ushakuiona hiyo? Ushakuiona? Mohamed Salah alishakuingia dakika 4 au dakika 4 mpira kuisha.
Kwani Okello ndo Messi yule?
Sasa wewe bila Okello utamtaja nani pale? Usilete mbwembwe kwa sababu umesajili. Okello katutoa wapi? Kwa nusu msimu tu. Tuongee ukweli. Soma soma. Tena hata kuanza kwenyewe itakuwa aanze Okello. Kwa sababu kuna vitu tulivikosa mwanzo. Wale wachezaji wapya pale mbele waliopangwa wote, au sio? Walikosa mtu akawapelekea zile dumbu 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 zile, walikosa kwa sababu gani? Mudathir naye aliingia na mawazo ya mkewe, sio ya mpira. Ndio shida ilikuwa hiyo.
Kwa hiyo ni bora Mudathir angempisha Okello.
Sasa wewe unashangaa nini tena hapo? Kama kipindi cha kwanza dakika 20 mipira katikati Yanga ilikuwa inapita wazi, open kabisa. Sio kitu cha kuficha, tumeona wote. Na timu ilipotea kabisa. Mimi mpaka nikajiuliza tunacheza mfumo gani huu? Makilikili, mbwana mbwanda au kama hatutobadilika. Mama yangu angetushona hawa.
Sasa mlikuwa hamna pale namba 10.
Kati, tulikuwa kati kaka kati. Tazama walivyoingia kina Tule. Unajua Tule alivyoingia yule pale hata mpira umebadilika. Simba amevurugwa.
Kidali madevu.
Ah, tena nacho shehe kile. Hadi kile kikitoa Madina maka goli. Serious nakwambia.
Okay.
Ukikitoa Madina maka goli kile. Sasa wale ndio wamekaa wamecheza mechi mbili tu. Wakija kuelewana hii Yanga itakuwaje?
Inakuwaje?
Kakacha. Wakielewana hii ni heri kutana na jeshi la Irani sio Yanga.
Kunapoelekea.
Kunapoelekea hii Yanga unaiona. Watakija kuelewana ni heri kukutana na majeshi ya Irani alafu ni Marekani sio Yanga. Sio, umenielewa vizuri?
Kupata.
Hawa Simba hawa wana dakika zao za kucheza. Leo nimesoma kila kitu leo. Simba ikifika dakika 70 punzi imekata. Sasa tatizo nini pale?
Sasa Sasa kichefuchefu la mwisho.
Mawazo. Timu ina mabosi juu watatu, mabosi kila bosi, huyu kaidi uwanja, huyu kaidi uwanja, Muhindi si hela zipo benki, huyu Mangungu si hivi. Yaani Simba kimekuwa kikapu cha wauni. Na kiukweli sasa wakae wa viongozi wa Simba mkae mjue, sisi wengine wapenda michezo, mnawakera washabiki wa Simba na leo ndio mmegawanya na mtawaambia kesho ilikuwa kwa vipi Selemani Mwalimu ipo pale juu, ilikuwa kwa vipi Selemani Mwalimu atoke kule kambini, ilikuwa kwa vipi leo mmefungwa na sio mkamkaribishe mizogo yote bwana Mangungu. Hapana, Try Again unahusika, bwana Magori unahusika, wewe bwana Muu Mnyaturu mwenzangu unahusika. Hilo nimemaliza.
Mimi nikushukuru sana, tuongea siku nyingine.
Kombe tumebeba kaka. Mara 10 hiyo. Yaani kombe tumebeba. Yaani hiyo inaitwa ash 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 ash. Hatutaki shobo. Tumemaliza kaka hiyo.